Ayubu ile sura ya 23, tuangalie pamoja ule mstari wa 10. Ayubu 23 na ule mstari wa 10. Utakuta maneno yanayosema hivi, na nitaomba tusome kwa pamoja. Ayubu 23:10 anasema hivi: lakini yeye aijua njia niiendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Nataka uone huu mstari, hebu tusome tena pamoja kwa sauti. Anasema hivi: lakini yeye aijua njia niiendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Hebu sema kwa sauti, nitatoka kama dhahabu. Sema tena kwa sauti, nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo anasema ya kwamba lakini yeye aijua njia niiendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Katika mstari huu nitaka uone lile neno analosema ya kwamba yeye anajua njia uiendeayo, au anajua njia niiendeayo. Na wakati Mungu ananifundisha somo hili, nilikuwa na tafakari jambo hili na nikajiuliza swali kwamba kwa nini anaijua njia? Kwa nini anaijua njia? Kwa sababu ukisoma huu mstari anasema kwenye mstari wa 10 anasema lakini yeye aijua njia niiendeayo. Sasa swali lilikuja, kwa nini anaijua njia? Na anaendelea kusema ya kwamba akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Ili uweze kunielewa, twende kwa pamoja kwenye kitabu kile cha Isaya ile sura ya 10. Isaya sura ya 10, Isaya sura ya 46 na ule mstari wa 10. Isaya 46 na ule mstari wa 10. Na nitaomba pia tusome kwa pamoja Isaya 46 na ule mstari wa 10. Utakuta maneno yanayosema hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nataka uone huu mstari, tusome tena kwa sauti kwa pamoja. Anasema hivi: nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu wa Isaya nitaka uone anaposema ya kwamba mimi ni Mungu ni utangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Kwa lugha nyingine, Mungu anaujua mwisho wako kabla ya mwanzo wako, au Mungu anaijua kesho yako. Na wanadamu hatujapewa kujua kesho yetu imebeba kitu gani, na hatujapewa kujua kitu ambacho kitatokea kesho, au kitatokea mwaka ujao, au kitatokea baada ya miaka miwili ijayo, au kitatokea baada ya miaka mitatu ijayo. Wanadamu hatukupewa kujua kitu cha namna hiyo, lakini ni Mungu peke yake ambaye anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Anajua mwisho wako kabla ya mwanzo wako. Kwa hiyo ndio maana nasema ya kwamba ninaijua njia uiendeayo, ninaijua njia uiendeayo. Na kwenye Isaya anasema nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo, nitangazaye mwisho kabla ya mwanzo.